Anasema shehe, nauliza Rasta ni dini kamili au ni jamii ya watu waliojitenga na dini? Bila shaka swali hili lishaikuulizwa pia na katika kumbukumbu zangu, lakini unajua siku ni nyingi, muda.
Muda labda mrefu. Rastafarians, sijui tuiiteje sasa, tuite dini au maana wenyewe wanaita ni dini.
Ndiyo,
Lakini unajua dini kuna masharti ya dini ili ijulikane kama dini.
ndiyo.
Lazima dini iwe na imani juu ya Mungu, lazima dini ieleze maisha baada ya kifo, na dini lazima iwe na tuseme muunganiko na nguvu za kiungu, kwa maana kuwe na mtu anayepata ufunuo na vitu kama hivi. Lakini Rastafarians historia yake inaanzia mbali kidogo. Historia ya Rastafarians inaanza miaka ya 1930 huko Marekani. Mtu mmoja anaitwa Marcus Garvey. Marcus Garvey alizaliwa kwenye miaka 1800 na kitu huko huko Marekani. Alizaliwa Jamaica, lakini baadaye alisoma soma akaenda kuishi Marekani, Uingereza na kadhalika. Marcus Garvey ndio hasa anasemwa kwamba muasisi wa imani hizo za Kirastafarian. Kwa nini? Marcus Garvey alikuwa ni mtu mweusi na yeye ndio muasisi wa kitu kinaitwa Pan-Africanism, yani ile hali ya watu weusi kujivunia Afrika. Marcus Garvey ndo alikuwa muasisi. Marcus Garvey alikuwa Mkatoliki, lakini hakuwa muumini mzuri sana wa kanisa. Marcus Garvey kwenye miaka 1920 na hivi alikutana na mhubiri wa Kiahmadia anaitwa Mufti Muhammad Siddiq radhiallahu anhu, na huyu alimwathiri sana Marcus Garvey kutokana na hoja zake mbalimbali kuhusiana na mambo ya falsafa za kidini. Marcus Garvey hii ikamfanya asijiunge na Uislamu, lakini apoteze nguvu katika imani yake. Na wakati ule wa Marekani walikuwa wananyanyasika sana watu weusi, kwa hiyo kulikuwa na vuguvugu la watu weusi, na yeye alianzisha ile kampeni inaitwa Back to Africa, kuwafanya watu weusi warudi Afrika. Na alikuwa ni entrepreneur, yani mjasiriamali, alikuwa pia mwandishi, alikuwa na mchapaji wa magazeti na nini. Hata alianzisha meli fulani, alinunua meli, na hiyo meli ilikuwa ndio lengo lake iwachukue wazungu wote. Maana kuna wakati majimbo kama New Orleans kule Marekani, majimbo kama Mississippi, ni majimbo yanayokaliwa na Waafrika wengi sana. Sasa kuna wakati walikuwa wanazuiwa wasipige kura na nini, wakadai kwamba wapewe hayo majimbo, yani wao ama Mississippi au New Orleans liwe nchi yao, iwe nchi yao. Kwamba unajua kwa sasa kwa idadi ya mwaka 2016 wa Marekani ambao ni weusi ndio second, the largest minority of America, yani ni watu wachache wengi zaidi katika Marekani. Wanafika milioni 60. Yani wa Marekani weusi peke yao ni milioni 60. Kwa hiyo wakakabidhiwa jimbo moja. Hilo ni nchi kubwa kabisa, hata sisi wa Tanzania ni wachache. Kwa hiyo walifanya hiyo kampeni, lakini wakaambia hapana, hii Marekani, you can't divide America, huwezi kuigawa Amerika. Kwa hiyo kilichofanyika ndio ile harakati na nini, mpaka kuanzia miaka ya 60 wakaanza kuruhusiwa sasa angalau wanaweza kupiga kura. Walienda hatua kwa hatua, mwisho hatimaye Marekani mweusi mwingine akaifikia kuwa rais wa nchi sasa, Bwana Barack Obama Jaluo kutoka Kenya. Kwa hiyo yeye huyu Marcus Garvey baada ya harakati zile kuanzisha kule Marekani, alikwenda kwao Jamaica, na pale akaitisha watu ambao walikuwa wanasiasa wanapingana, wana vurugu na nini, akawa ameleta mpango wa kuwaunganisha. Sasa akawa na falsafa ya kwamba sisi wa Afrika nyumbani kwetu hasa sisi watu weusi wote wa dunia, wawe wa Jamaica, wawe wa Brazil, wawe wa Marekani, wawe wa Uingereza, wote asili yao ni Afrika. Kwa hiyo yeye akaanzisha kampeni ya Back to Africa, kwamba turudi Afrika. Lakini wakati kampeni hizo zinaendelea, wakawaathiri baadhi ya watu ambao ni wapigania uhuru, Pan-Africanism, wale tunaita Pan-African, akina Julius Kambarage Nyerere, akina yule Kwame Nkrumah, akina Ahmed Sekou Toure, wale ambao wapiganiaji uhuru wale waliingia kwenye hicho chama cha Pan-Africanism, hasa waliokwenda kusoma Ulaya wakawa wanajiunga na hiyo chama cha Pan-Africanism. Kwa hiyo hawa ndio walikuja kuleta vuguvugu la uhuru kwa Afrika na Afrika ilipopata uhuru. Sasa uhusiano unakujaje? Rastafarian inaonekana ni mawazo ya Marcus Garvey. Lakini Marcus Garvey ni msomi na alikuwa anajua wapi tutaanzia katika Afrika ili tuweze kuweka kuwa sisi watu wenye mizizi. Wanaamini kupitia Biblia kwamba utawala ambao ulitakiwa uwe utawala wa hasa wa dunia ni utawala wa Mwafrika, na utawala huo wanasema ni utawala wa Ethiopia. Ethiopia kulikuwa na mfalme anaitwa Tafari Makonnen. Tafari Makonnen ndio yule anaitwa Haile Selassie, mfalme wa mwisho kabisa wa Ethiopia. Nafikiri alipinduliwa miaka ya 70 mwanzoni. Huyu jina lake ni Tafari Makonnen. Ras ni neno la Kihabeshi kwa maana ya mfalme au prince, mwana mfalme anaitwa Ras. Kwa hiyo huyu alikuwa anaitwa Ras Tafari Makonnen, ni mwanamfalme Tafari Makonnen. Sasa huyu Tafari Makonnen yeye alikuwa na imani zake fulani fulani za kijadi nadhani. Kwa hiyo akawa ana mambo fulani anafanya kwamba anaamini kwamba ule utawala unatokana na Nuhu. Kushi sio alikuwa mjukuu wa Nuhu, ndio alianzisha hiyo dola hapo ya Ethiopia, na wakati fulani dola ya Ethiopia ilitawala mpaka sehemu fulani za dunia, Yemen huko sijui wapi, mpaka Israeli yote ilikuwa chini ya mpaka Misri yenyewe ilikuwa ilitekwa na huo utawala wa hao matafari hao wa Habeshi. Kwa hiyo huyu ndio wanamuhesabu kuwa ni Mungu wao, na hasa baada ya kifo chake, maana alipinduliwa, halafu wakamweka kwenye banda bovu, akawa analishwa mikate mibovu, na inasemekana Mengistu Haile Mariam alimfanyia kitu kibaya sana, alimzika, sio wengine wanadai ni mythologies, sio kama ni hadithi za kweli, lakini zinasemwa kwamba alichimbwa kaburi na juu ya kaburi yake sio pakachimbwa choo na vitu kama hivi. Yaani ni kwamba aliuawa kwa dhalala. Lakini hawa watu wa Jamaika, watu weusi wa Jamaika wenyewe wanajidhani kwamba asili yao ni Afrika na asili yao hasa ni Ethiopia. Kwa hiyo wao wakamuona Tafari Makonnen kuwa ni kama wanamuita Jah Rastafari. Jah Rastafari manake ni kama vile baadhi ya dini wanavyosema kwamba manabii fulani wanakuwa Mungu amevaa mwili anakuja duniani, basi na wao wanaamini kwamba Tafari Makonnen ni Mungu aliyevaa mwili akaja duniani kwa ajili ya kuiongoza dunia, na dunia imelaaniwa baada ya kumuondoa na kumuua Tafari Makonnen na kuondoa ule utawala wa Muafrika katika dunia. Hiyo ndio imani ya Rastafari. Wanafuata kitabu cha Biblia na wanazo shuhuda nyingi, na wana mpaka aya baadhi wanazitoa ndani ya Biblia kuhalalisha imani yao, hata kusema kwamba wasile nyama, watakupa vipengele katika Biblia kwamba hata Adamu alipowekwa katika garden ya mabustani ya Eden hakupewa nyama, aliambiwa ale tu katika matunda mbalimbali, alikatazwa tu tunda la katikati. Kwa hiyo biashara ni kula matunda na mboga. Hiyo ndio imani ya Rastafari. Kwa hiyo ni kama aina fulani ya dini, lakini ina uhusiano mkubwa sana na mambo ya kisiasa na harakati za kujikomboa.